Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Big Talent TZ. Kwa mara nyingine tumekutana katika channel yako pendwa Big Talent TZ. Okay, leo ninakuelekeza kitu ambacho na imani utakifurahia na ni kitu unique kabisa ambacho nahisi hujawahi kukisikia sehemu yoyote na hujawahi kukiona sehemu yoyote. So kitu cha leo ambacho nitakuelekeza mpenzi mtazamaji wangu, natumai wewe ni mtumiaji mzuri sana wa Instagram na umekuwa ukiona Instagram ikiwa inakula MB nyingi zaidi na watu wengi wamekuwa wakilalamika kuwa Instagram inakula MB nyingi zaidi. Je, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya ukapunguza ulaji huu wa MB katika Instagram yako? Tumekuwa tukigundua kwamba Instagram kinachokula MB nyingi ni zile videos ambazo zinakuwa zina play zenyewe bila wewe mwenyewe kuziruhusu. Utakapokuwa unaingia automatically videos zinaanza kuplay zenyewe. So leo nitakuelekeza njia moja baada ya nyingine jinsi gani unaweza ukastop hizi videos kujicheza zenyewe na wewe mwenyewe ukawa ndo mmoja wa kuziruhusu hizi video zikaplay pale ambapo utakuwa unahitaji video hii icheze. Hiki kitu kinaweza kukupunguzia MB zako na unaweza ukatumia Instagram yako kwa muda mrefu na bila kupoteza MB nyingi. So tunaweza tukaanza moja kwa moja hizi njia ambazo nitakuelekeza na imani utafurahia. Usiache kusubscribe channel hii, usiache kuendelea kushare, usiache kuendelea kulike, comment chochote ambacho utakuwa umekipenda katika video hii ili tuendelee kuwa familia moja, tuendelee kupata maujanja maujuzi kutoka katika channel pendwa ya Big Talent TZ. So tunaweza tukaenda moja kwa moja, unaingia kwenye faili lako la Instagram, utalibonyeza hili faili. Then kama unavyoweza kuona hii ndio menu yangu ya Instagram. Sasa tunaweza tukaanza kuangalia jinsi gani unaweza uka stop hii autoplay video. Kama unavyoweza kuona video zinajicheza zenyewe. So tunaweza tukaenda, unaenda kwenye profile yako ya Instagram. Then baada ya kuwa tayari umeshaingia kwenye profile yako, utakuja kwenye hivi vidoti vitatu hapa juu ambavyo vinawakilisha option. Then baada ya kuwa umeingia tayari katika hivyo vidoti vitatu, utakuja hapa ambako ni setting. Baada ya kuingia setting ya hii profile yako, then utakuja moja kwa moja kwenye sehemu ambayo imeandikwa account. Utabonyeza hiyo sehemu ambayo imeandikwa account. Baada ya kuwa tayari umeshabonyeza kwenye hiyo sehemu ya account, utashuka chini, utakuja sehemu moja ambayo ni muhimu sana, utakuja sehemu ambayo imeandikwa mobile data use. Utabonyeza hapo. Baada ya kuwa umebonyeza mobile data use, utaona hapo mobile data use option zake ambazo zinasema use less data. Afu utaambiwa hapa data saver. Afu utaona maelekezo ambayo yameambiwa hapo chini baada ya kuwa tayari umeshabonyeza hii icon hapo. Wamekwambia when data saver is turned on, videos will not load in advance to help you use less data. Barabara kabisa, umeweza kuona imekwambia una use less data. So baada ya kuwa umebonyeza hii icon, then moja kwa moja utakuwa tayari umesharuhusu MB zako kutumika kwa uchache pale utakapokuwa unatumia Instagram yako. Hapo tayari setting itakuwa tayari imeshakamilika, unaweza ukabaki nyuma na ukaanza kutumia vizuri kabisa Instagram yako bila kutumia data nyingi.